Hadhara Charles kwa jina maarufu kama Mama Ronaldo ni mwanamke alijipatia umaarufu kwenye mitandao ya kijamii kutokana na uwezo wake wa kuchezea mpira. Mama Ronaldo ametembelea nchi zaidi ya 9 kuonyesha uwezo wake wa kuchezea mpira, na kwenye maisha yake ana kumbukumbu ambazo hatakuja kusahau, na mojawapo ni klipu yake akiwa anachezea mpira kuwekwa mtandaoni na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Sio hivyo tu, lakini pia kukutana na baadhi ya viongozi kutoka Tanzania wakiwemo rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye anasema ndio kama tumaini lake hivi sasa, kukutana na mawaziri pamoja na baadhi ya wabunge. Lakini pia ameshakutana na wasanii wakubwa kutoka Tanzania na wengi wao walipendezwa na uwezo wake. Lakini swali kubwa analojiuliza Mama Ronaldo ni kwamba kwa nini yeye hadi hivi sasa ni maskini licha ya mambo yote aliyofanya, nchi alizotembelea, wadhamini waliokutana nao, kwa nini ni maskini? Mama Ronaldo amezungumza kwa kirefu zaidi, ametusimulia matukio yake yote, mambo ya hatari aliyowahi kufanyiwa pamoja na vitu vingine vingi.
Shangazi na mjomba alikuwa anaishi humo, lakini unajua binadamu akishaona umemzidi kitu basi chokochoko zikaanza, na nilikuwa nalipa kile chumba kama mpangaji. Basi tukaanza kupigana, ila mwenzangu alivyoona nimemzidi nguvu aliamua kuchukua maji ya moto na kuniunguza. Kwa kweli aliniunguza mwili mzima. Nililazwa hospitali ya Mwananyamala.
Na kilio chake kingine kikubwa ni kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anasema yeye kama mwanamke ana mengi ya kumweleza. Ni yapi aliyokutana nayo Mama Ronaldo na je, ni yapi aliyofanyiwa? Karibu sana kufuatilia mahojiano haya. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, hii ni Ngasa TV.
Kwa jina naitwa Hadhara Charles Mjeja, maarufu Ronaldo wa kike, ni dada mwenye kipaji cha kucheza na mpira sehemu mbalimbali ya mwili wangu. Mimi nilianza kazi hii tangu niko shule ya msingi Bwilingu iliyoko Chalinze mkoa wa Pwani. Kwa kweli nilikuwa napenda sana kucheza na mpira. Basi mpaka ikanipa fursa ya kuonekana mitandaoni na kupewa mwaliko kwenda nchi mbalimbali. Namshukuru Mungu japokuwa sijaendelea na sekondari, nikajikita kwenye michezo, ndio inonifanya mtaji wa kula na wanangu, na ni mama pia, nina watoto wawili wananitegemea, Hamudi pamoja na Fei. Ninaomba sasa hivi serikali iweze kunisaidia jamani. Tangu nimepata changamoto ya kuunguzwa, ugomvi wa familia, nadhani mlioona mliguswa. Na kweli nawashukuru, na sasa nimepona, lakini ninaomba serikali itambue kipaji changu. Nyie ni ugomvi tu wa familia, tulikwazana. Nilikuwa nakaa nyumba ya familia iliyoko Tandale Mtogole. Shangazi na mjomba alikuwa anaishi humo, lakini unajua binadamu akishaona umemzidi kitu basi chokochoko zikaanza, na nilikuwa nalipa kile chumba kama mpangaji. Basi tukaanza kupigana, ila mwenzangu alivyoona nimemzidi nguvu aliamua kuchukua maji ya moto na kuniunguza. Kwa kweli aliniunguza mwili mzima. Nililazwa hospitali ya Mwananyamala karibia mwezi mzima, na ninashukuru vyombo vya habari, ni waandishi wote wa habari waliohusika kuja kuniona, kunipiga picha na kuweza kupata matibabu, yani watu mbalimbali waliguswa kwa kweli.
Chanzo ilikuwa ni nini yani mpaka mkagombana kwa kitu kikubwa?
Yani chanzo ni ndani tu, tulikwazana tu baada ya kumwambia unaniwekea jiko mlangoni, sehemu ambayo chumba changu kilikuwa cha uani. Yeye akimaliza kupika uwaga hasafishi, anakuachia tu kama ilivyo. Basi tukakwazana, ila mwenzangu alikuwa na bifu lake, hakutaka kuniambia.
Sawa. Na kipaji chako kianza kuonekana ukiwa darasa la ngapi?
Mimi kipaji changu bwana kimeonekana baada ya kumaliza shule ya msingi 2004, shule ya msingi Bwilingu iliyoko Chalinze mkoa wa Pwani. Niliposikia kuna mechi uwanja wa Taifa alikuwa anacheza Serengeti Boys na Zimbabwe, nikajikita kwenda kuonyesha kipaji changu, mashabiki wakaniona na kuniingiza uwanjani. Nakumbuka ulikuwa ni uwanja Shamba la Bibi. Nikaonyesha kipaji changu, lakini nashukuru picha zangu zilifika mbali, zikaonekana mtandaoni, na kampuni ya kwanza kunisafirisha nje ilikuwa Oxfam. Nikapata mwaliko nchi mbalimbali, mashindano ya Play for the Union. Oxfam walikuwepo na kampeni ya Play for the Union, mchezaji wa zamani anaitwa Patrick Mboma, kuna Nwankwo Kanu, Samuel Eto'o, ndo akawa ananichukua na kunipeleka nje, lakini ilikuwa ni kujitolea.
Wakaniambia utakuwa unalipwa 500,000 tu. Sasa kaka nikawa ninalizika na kidogo sababu ndio mwanzo. Kwa kweli walikuwa wananipandisha ndege naenda. Unajua utoto tena, unaona furaha kupanda ndege, nitafanyeje? Basi nashukuru, sikukata tamaa mpaka kipindi chao kilivyoisha mkataba wao, basi wakasema kila mtu anarudi kwao, ila nilikuwa nimeshaanza kujulikana. Baada ya hapo nikaja kupata bahati ya kupostiwa na rais wa Marekani Donald Trump. Yaani huyo ndo naomba nimshukuru sana. Nilijitolea kwenda Malawi kuonyesha uwezo wangu wa kucheza na mpira. Baadhi ya watu wakanipiga picha tu mtaani, wakaiposti mtandaoni. Huyo rais wa Marekani aliiona, akahamisha kwenye akaunti yake ya Twitter, akaandika amazing. Kwa kweli hiyo video ilitazamwa na watu milioni 9 walioiona mtandaoni. Hata sasa hivi ukiingia YouTube ukiandika tu Hadhara Charles unaniona. Lakini hizo pesa kaka hazinifikii mimi, wanakula watu baki. Ndo ombi langu tu kwa serikali, mimi naomba inisaidie, sababu umri unaenda, hii kazi ina mwisho. Naomba tu Mama Samia, kama unanisikia Mheshimiwa Rais, naomba sana mama sapoti yako. Umri wangu kama unavyouona, ni mama wa watoto wawili ambao wananitegemea. Kwanza yuko form 1, wa pili yuko la 7. Sina issue nyingine zaidi ni hii ya kucheza na mpira. Ndio nilipoonekana, nilikuwa najitolea mtaani napiga show ikiwepo Malawi, yani nchi tofauti. Malawi ndo nchi ambayo nilikuwa naenda mwenyewe nafanya show zangu, ndo hiyo nilibahatika video yangu kuonekana huko nje. Rais wa Marekani aliiona kupitia akaunti ya Akini Sawi aliposti huyo kaka. Baada ya mheshimiwa huyo Trump kuiona, wakatokea wadhamini Nike. Wao wamejitambulisha ni wadhamini wa Nike, wanaidhamini Barcelona. Walikuja Tanzania kunichukua mkataba wa miaka 10, lakini baadhi ya watu kaka walikataa. Wakasema miaka 10 mingi mnamchukua wa nini? Na wao wa TFF kuna baadhi ya watu walinikataa, wakasema mimi sio mchezaji wao, hawanitambui. Kwa nini kaka mkataba yangu wanaizuia? Na kuniambia nisikanyage TFF, sio mchezaji wao, hawanitambui. Nilienda kuomba mpira tu kaka, mpira wangu ulikuwa umetobolewa airport. Basi ilibidi niondoke kwenda kuomba msaada. Na kipindi hicho kaka nimezunguka nchi nyingi.
Kwa hiyo wewe umezunguka nchi ngapi?
Nchi ya kwanza naikumbuka. Nchi ya kwanza mimi kaka nina picha kabisa hapa nikiwa Gaboni, nchi ya kwanza kabisa ambao naiona niko Gaboni na wachezaji wa zamani wa Kameruni ambao nazurura nao. Kwa kweli namshukuru Mungu. Hii hapa niko Kameruni, sehemu moja inaitwa Yaounde. Nilipiga picha na mchezaji wa zamani anaitwa Patrick Mboma. Hapa niko Kameruni uwanjani.
Tukio gani hilo utakuja kulikumbuka huko Kamerun, utakuja kusahau?
Ni tukio tu la kukutanishwa na wachezaji wakubwa wa nje kina Samuel Eto'o. Kwa kweli na relax, japokuwa maskini, namshukuru Mungu nimeuza nyota. Kuna mwingine mpaka saa hizi nje hajafika. Hii hapa niko Kameruni kama unavyoiona na mashabiki kwenye soka tukiwa uwanjani. Hapa mwenyewe nikipiga na kaka yangu huyu anaitwa Mrisho Mpoto. Kwa kweli akiwa na sherehe mbalimbali huwa ananisaidia sana kunipa nafasi ya kuonyesha kipaji changu. Kwa kweli namshukuru sana. Huyu hapa ni dada anaitwa Hamisa Mobetto, tulikuwa kwenye kazi ya DSTV. Kwa kweli wote wasanii nikikutana nao wananisaidia. Huyu hapa Rayvanny tukiwa Taifa kama unavyoiona hiyo picha. Huyu hapa ni kaka anaitwa, huyu ni Alikiba, tulipiga airport kwenye ndege watu natoka Tanzania kwenda Nigeria. Alikiba. Hapa nina kaka anaitwa John Bocco, Dar es Salaam kwenye matamasha mbalimbali. Hii ndo tukio langu ambalo sitalisahau. Nadhani mnaiona hii picha. Mwili wangu umepona ila tumboni siko vizuri. Ndio maana wengi nawaambia hata dakika 90 simalizi uwanjani, wananiponda tu utaishia hivyo hivyo sawa. Ni talenti yangu mwenyewe nimeamua kuwa hivi. Hii hapa ni Mheshimiwa Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4 kama mnavyomuona. Kwa kweli huyu baba ananisaidia sana. Mungu ambariki. Ninamwombea dua sana, ananisaidia sana kiukweli upande wangu. Ananisaidia sana. Nilikuwa naumwa, huyu baba alituma mtu kunipeleka Lugalo hospitali nikatibiwa. Kwa kweli namshukuru sana upande wangu. Na naomba aendelee kunisaidia kama ananisikia. Hapa niko Kameruni kaka, kama unavyoona waandishi wa habari wamekusanyika kuona kipaji changu sehemu moja inaitwa Yaounde.
Zote hizi ni picha zangu, nadhani mnaziona hapa. Lakini kwa sasa mwenzenu siko vizuri tena, umri unaenda, kazi na mwisho. Huyu ni Mheshimiwa Spika Tulia Ackson, kwenye tamasha lake tulikuwa Tukuyu Mbeya. Zote hizi ni picha hapa nikiwa nachukua tuzo ya kipaji maalumu. Kweli nina kumbukumbu zangu mwenyewe nimejiwekea. Hapa natoka Nigeria narudi Tanzania, nimepitia Kigali, Rwanda, kama unavyoona hizi picha. Mwenyewe naekaga tu kumbukumbu tu. Huyu ni Nandi ambaye ni dada, wasanii wenzangu wote tunakutana. Nadhani unaziona. Hawa ni wadhamini wangu Nike waliokataliwa kunichukua. Sasa sijui Tanzania wanataka nifanye kazi gani. Wadhamini wakija watu wanakataa, na wengi wananichukia, wanasema mimi sio mchezaji wao. Hii ndio familia yangu mnaoiona, wanaonitegemea sasa hivi. Ni watoto wangu ambao nafanya show kwa ajili yao, nahangaika. Mzazi mwenzangu alishafariki. Ndio maana naomba serikali kama mnanisikia, saa hizi nipate mtaji tu nifanye biashara. Hii kazi ina mwisho jamani. Huyu hapa nikiwa Mozambiki, viongozi tu wanaojitolea wanaguswa. Huyu hapa Mheshimiwa Mtaka amehamishiwa Njombe sasa hivi. Kwa kweli namshukuru. Hizi ndo picha zangu mwenyewe nikiwa mama wa nyumbani. Kaka, changamoto ndo hiyo niliyokuambia, kama hivyo unavyoniona niko nchi tofauti, mtaani napiga show. Kama majirani zangu tu huwa tunakutana. Hii hapa tuko South Africa, sehemu moja anaita Mandela House.
Okay. Sawa. Kwa hiyo baada ya kuzunguka hizo nchi zote ilikuwa kwaje kupata hata hela labda kujenga hata kibanda?
Hela kaka nimepata, ndo baada ya huyo rais wa Marekani kuniposti, nikapewa mkataba wa tangazo la Super Sport. Walinichangia kama dola 2160. Nimebadilisha kama milioni 5,800,000 sikosei. Ndo niliyokuwa nimenunua kiwanja nilivyotoka Nigeria kwenye mashindano, sababu nilibahatika kualikwa Nigeria Freestyle Africa Champion. Nikashinda Nigeria, Afrika ni watatu, Tanzania namba 1 kwa kipaji. Kwenye mashindano nilikuwa wa pili. Wa kwanza mzungu kutoka Brazili, wa pili huyo Mnigeria. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kidogo ninachokipata. Nina nyumba vyumba vitatu, sebule na choo, iko Chanika mwisho, na nilishaomba baadhi ya viongozi wanatambua, akiwepo Mheshimiwa Ridhiwani mbunge, nilishamuomba akaniambia nijaze vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya vifaa vya ujenzi. Nikapeleka karatasi bungeni kwa Mheshimiwa Victor Kawawa akampatia. Na nilimkumbusha tena, akaniambia nikumbushe saizi na mambo mengi. Kwa kweli siwezi kumlaumu, ila kama ananisikia yoyote anayeguswa wa viongozi yoyote, mimi naomba anisaidie tu nimalize nyumba yangu, niweze kukaa na watoto na nianze biashara, sababu hii kazi kaka ina mwisho kama nilivyokuambia.
Rais Kikwete ukutana naye wapi?
Mheshimiwa Kikwete huwa anaenda kwake. Kwa kweli nashukuru, ninapofika getini walinzi wananisikia, wanaenda wanamwambia mheshimiwa kuna mgeni hivi na hivi. Hata mwaka mpya nilikuwa kwenye jimbo lake hapa nyumbani Chalinze Msoga, nikawa naonyesha kipaji changu. Mheshimiwa ananisaidia sana kaka, yani sikufichi. Ndio maana namuombea dua Mungu aendelee kumweka.
Okay.
Ananisaidia sana.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi sasa maisha yako yako vipi?
Maisha yangu kaka kama hivi unavyoona, changamoto sina chochote sasa hivi. Ndio maana nimekuja Dodoma kuwaomba waandishi wa habari kama anayeguswa kunifanyia interview. Nashukuru Mungu awabariki hao Ngasa TV wamejitolea kunipa kipindi, na naozidi kuomba msaada kama yupo anayeguswa kuendeleza kipaji changu, na pili nipate mtaji wa kufanya biashara na kumaliziwa nyumba yangu, sababu umri unaenda. Narudia tena kuambia mama mwenyewe anaumwa, ananitegemea mimi saizi kaka.
Na Dodoma mkafikaje, nini ambacho
Dodoma mimi huwa napanda malori, wananifahamu sana, yaani nashukuru sana. Baadhi ya madereva wananitambua na umaarufu unanisaidia.
na unakuja Dodoma muda huu sasa kuna
Leo na siku ya 4 niko hapa, niko Jamhuri, uwanja wa Jamhuri ndio ninapofikia.
na Dodoma ni sasa kuja kuna nini hasa au kuja?
Mimi nimekuja kuwaomba viongozi tu, sababu wengi huwa wanapatikana huku, ila nimeambiwa wameenda kuangalia mpira Dar es Salaam wa Yanga ambao wanacheza leo.
Ndio maana nimeomba kaka, ombi langu kwa Mama Samia, nadhani mama atakuwa ananikumbuka kipindi yuko makamu wa rais. Nilikuwa nane nane Morogoro miaka ya nyuma sana, alikuwa ananitunza jukwaani, wakimwambia tu Ronaldo. Yaani ombi langu kwa mama, ninaomba mama unisaidie kama mwanamke mwenzio. Nateseka sana, yaani nahangaika nchi ngapi? Nchi zote, South Africa, Ethiopia, Gaboni, Kameruni, Nigeria, Mozambiki, Malawi, Tunisia, Addis Ababa, huko kote nimeshaonyesha uwezo wangu, Kongo wapi. Lakini kama ninavyokuambia hii kazi ina mwisho, na nilichobahatika ni nyumba, sasa hivi sijapaua. Kwa kweli ninaomba yoyote anayeguswa kama yupo kunisaidia vifaa vya ujenzi, kunimalizia nyumba yangu. Ndio ombi langu kwa serikali. Kwa kweli ninawaomba anayeguswa, ninahitaji sana msaada wenu.